Ni mara nyingi nimekuwa nikizungumzia sakata la Harmonize pamoja na H.BABA kwamba ukichimba kiuhalisia zaidi unaweza usipate maana ya msingi zaidi ama sababu kubwa zaidi iliyofanya watu hawa wakatofautiana. Na kipindi ambacho Mwijaku alijaribu kuzungumza kuweka wazi kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimemuondoa H.BABA Konde Music Worldwide ni kunyimwa pesa ya ada kwa watoto, lakini pia alikataa, hakulipiwa nyumba ya kuishi kwa wakati, na unamwomba mwanaume mwenzio. H.BABA alipinga vikali sana na kusisitiza kabisa kwamba yeye ni mwanaume, ni mtu wa Mwanza na msimamo wake hawezi kumchukia Harmonize kwa kumfanyia vitu kama hivyo. Lakini baadaye tukaja kuona kwamba amezulumiwa na analalamika na staff kama hizi. Sasa katika interview ambayo ameifanya na waandishi wa habari amekuja kuropoka mwenyewe tena kwamba alipoulizwa kwamba yeye ni mtu mzima ambaye kiuhalisia ni kama kaka, watu wengi wanamtizama, na alikubali kwamba hatofanya tena beef na baadhi ya wasanii wengine, kwa nini asimalizane na Harmonize? Na Harmonize akijitokeza akaenda kumuomba radhi itakuwaje? Amethibitisha wazi kabisa kwamba hawezi kumsamehe na kamwe hatakuja kumsamehe kwa sababu hakumlipa ada, jambo lile lile ambalo alilipinga awali. Sasa hili limezua maswali mengi sana, na leo nataka nikusikilizishe mambo mengi sana aliyozungumza. Kaweka wazi ukaribu wake yeye na Alikiba, kaweka wazi kwa nini amerudi kwa Diamond Platnumz na stuff kama hizo, kuomba radhi familia na kusujudia Wasafi na mambo mengi kama hayo kayazungumza, huku akithibitisha kwamba yeye Dar es Salaam hakuwa na nyumba maalum, alikuwa anaishi kwa kurukaruka. Harmonize amemtesa, huku akiendelea kujinadi kwamba anampenda. Maneno yote nimekuletea hapa na utamsikia yeye mwenyewe H.BABA. Jambo la msingi tu ni kuungana nami mwanzo mpaka mwisho mwa hii video, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki sehemu yoyote ile alipo, huku Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV. Sasa nimekusikilizisha hapa H.BABA mara baada ama nimekuletea sauti ya H.BABA baada ya kuulizwa kuhusiana na sakata zima la yeye kuachana na Harmonize ama kuondoka katika ile himaya ya Konde Music Worldwide, tofauti na matarajio ya watu wengi sana ambao tuliamini kwamba atakuwepo pale kwa muda mrefu na huenda angekaa muda mwingi zaidi, huku tukiendelea kuona ama kushuhudia kazi mbalimbali. Msikilize hapa H.BABA alichokizungumza mara baada ya kuulizwa kama atakuwa tayari kumaliza tofauti zote na wasanii wenzie na kama ambavyo aliahidi hapo awali. Msikilize akijibia hapa.
Wewe na Harmonize kusema kwamba mimi ni kaka, wewe ni ndugu wangu, haya yanaendelea kati yangu mimi na wewe tumeyamaliza, umsamehe ukaendelea tu na maisha yako.
Na ikitokea amekuja kukuomba msamaha, basi kuna nafasi ya kumsamehe Harmonize?
Nashukuru sana. Umesikia swala lake yeye liliingia mpaka familia yangu imeingilia kati. Sikupeleka matumizi. Kwa hiyo watoto hapo maana kwamba hawakwenda hata shule. Unalijua hilo? Ni bora usingeniahidi. Ndio narudi pale pale. Ni bora mtu usimwahidi kabisa, yani kausha. Unapomwambia mtu tarehe fulani mimi nakupa mzigo, alafu mzigo kweli ukaja, alafu kajichimbia mwenyewe, si vyema kwa kweli. Mimi nijisikia vibaya sana kwa sababu mke wangu kahangaika sana. Katafuta hiyo pesa kwa shida sana mpaka watoto wakaenda shule. Kwa mimi kama mwanaume nijisikia vibaya sana kwa sababu mimi nawalea watoto wangu siku zote, nalipa ada siku zote, napambana wanangu siku zote. Lakini hicho kitu kilinikuta kwa sababu nilibweteka nikijua kwamba mzigo ule si upo na ahadi ni deni. Mzigo unaingia na mimi napewa hela yangu. Sasa mzigo umeingia, umeninyima haki yangu. Haya, mimi naanzaje kukusamehe? Kwa sababu watoto tayari kule sasa ona kama baba sio. Haya, yule mzazi mwenzangu anaonaje? H.BABA labda kafanya makusudi. Mimi nilikaa, ndio maana kabla ya kufanya maamuzi nirudi Mwanza kwanza. Mimi nataka niwaambie, sikuwa na nia mbaya. Nirudi Mwanza nikatulia zangu kimya. Kosa ni yeye kumruhusu Mwijaku kuniattack mimi. Narudia
Yes, hii ni moja ya kauli ambayo anasema yeye hakuanza ugomvi na wala hajawahi kuanzisha ugomvi, na ndio maana anasema yeye kabla hajafanya maamuzi yoyote alirudi kwanza mjini, alirudi kwanza Mwanza ili akajipange arudishe mashambulizi. Na kubwa zaidi amesema yeye ukitaka kugombana na yeye basi iguse familia yake. Hapendezi kuona mtu yoyote akizungumzia familia yake. Anaendelea hapa.
yangu, umenitibua kila kitu. Wewe mzungumzie H.BABA. Alafu basi nipe basi hizo hela basi hata nione. Da, mimi kwa naishi wapi? Mimi da narukaruka, mimi sina pa kukaa da. Kwa sababu mimi naishi Mwanza. Mimi kwetu Mwanza naishi Mwanza. Mimi da sina pa kukaa, narukaruka. Haya, unanipenda. Si ungenipa hata nyumba nikae?
Unamkubali H.BABA, basi usingempa maisha mazuri. Mimi napanda boda boda, wewe unanipita na gari hii, alafu unasema eti ndugu yangu jembe langu nanipiganie hilo jembe. Wapi na wapi ndugu yangu? Haipendezi. Yaani haipendezi. Mtu anataka kupigania maisha yako na wewe mpiganie. Usimlaze, mpiganie. Sasa wewe unajiangalia wewe. Alafu mimi naangaliwa na nani? Na mimi ndo napigana kuhusu wewe. Hebu niambie. Haileti maana ndugu zangu. Hata kama wewe kuna mapambano unampigania mtu, anatakiwa akuheshimu pia. Ndio maana unaona Diamond anamheshimu sana Baba Levo, anampa nafasi na fursa pia. Mimi ukitaka kugombana,
Huyo ni H.BABA bwana, akazungumza mambo mengi sana hapo akizungumzia heshima ambayo anapatiwa ama aliyokuwa anapatiwa na Harmonize ni tofauti kabisa na ile ambayo watu wengine waliitarajia. Lakini kwa nini alirudi Mwanza kipindi ambacho ameondoka Konde Music Worldwide? Hapa anafunguka akielezea kwamba alirudi Mwanza ili aende kujipanga, na kosa ni kwamba Mwijaku ndiye ambaye alimshambulia Harmonize kwamba alimshambulia yeye H.BABA kwamba Harmonize alimruhusu Mwijaku amshambulie na kumuonga mtu andae wimbo ili mradi kumtukana H.BABA. Zile pesa zote zilitoka kwa Harmonize. Msikilize hapa, akazungumza mengi sana.
rudi Mwanza kwanza. Mimi nataka niwaambie, sikuwa na nia mbaya. Nirudi Mwanza nikatulia zangu kimya. Kosa ni yeye kumruhusu Mwijaku kuniattack mimi. Narudia sababu wengi wanajua mimi ndo niliyeanza, walianza wao. Na haikutosha, Mwijaku akatengeneza na wimbo. Akatoa na zawadi kwa yule mtu aliyeimba kunitukana mimi. Hebu angalia hiyo. Lakini nyinyi leo mnaona kama H.BABA ndio chanzo. Mimi sio chanzo. Mimi nimeona sina pa kujitetea, acha nijitetee sasa. Acha nizungumze. Sababu kama watu wameamua kufanya hivyo, acha na mimi basi sasa tu nifanye, sababu taonekana mimi ndio mwenye makosa, kumbe wao ndio wana makosa. Wanataka kuficha makosa yao. Si nasubiri hakija kuongea yeye, nitakuja kuongea sasa. Nimesema leo nimeongea ni 8%, bado 92 nitazungumza, kwa sababu bado namlindia heshima yake kama mdogo wangu. Lakini itakapofikia hatua akiongea na mimi ndo nitaongea sasa, ndo nitamwagika. Tunasubiri, maana kabla ya kufanya maamuzi
Hiki ya mwisho hapa ndo amekuja kuwafikirisha watu wengi sana kwamba yeye anasubiri Harmonize atakapokuja kuzungumza ndo azungumze maneno yote. Lakini watu wengi wanasema H.BABA, hakuna siku yoyote ambayo Harmonize amewahi kukujibu tangu umeanza kuzungumza, kwa nini usiache na ile bifu? Lakini inaonekana una chuki kwa wadogo zako. Ndo akasema yeye hana chuki na wadogo zake na anapenda kuishi vizuri na wadogo zake. Akawataja kina Alikiba, kina Harmonize, akasema ila saizi amefika kwa Diamond Platnumz. Hapa akilijibu.
maisha yangu yote nilikuwa na Alikiba, nimekuwa na kwanza nilikuwa na Diamond, nikawa na Alikiba, nikawa na Harmonize, nipo na Alikiba ndugu yangu. Pale ndo nimefika mwisho. Pale ndo nimefika mwisho.
Kwa Diamond.
Yani kwa Diamond ndo nimefika mwisho kwa sababu ni mdogo wangu ambaye nilikuwa namkubali sana na nampenda sana. Kwenye maisha kujikwaa kupo, na mtu akijikwaa siku zote sio akijikwaa ndo akiamka aweze akatembea. Unajikwaa, unaamka, unatembea tena. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kupokelewa kule, kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana. Yaani why nagombana na Simba? Kwa nini nagombana na Simba Dangote Platinum? Ilikuwa inaniuma sana. Mimi H Platinum hapa, H Dangote, nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo sasa hivi ninayo furaha kubwa sana. Mimi napenda
Sasa hii ndo ile kauli ambayo alikuwa anaipinga siku zote kwamba yeye hawezi kuwa chawa. Kinachokuja kutokea ni kwamba tayari ameshakubali uchawa. Maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, acha hapo chini nami nitapita nayo moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, turn on notification na kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.